Hii ni sehemu ya nne ya simulizi inayokwenda kwa jina la Bora Nisingezaliwa. Sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Sikujua kaenda kwenye pati na rafiki yake Naira, lakini kwenye pati huko anakutana na Edson na maongezi yaliendelea. Usikose kuifuatilia simulizi hii katika mtandao wa YouTube, andika Bora Nisingezaliwa katika chaneli ya Hazina ya Simulizi. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni sauti ya Faustin Madilisha. Tuendelee na sehemu ya nne. Sikujua na wewe upo huku? Ah, mimi nilikuja kumsindikiza rafiki yangu tu, wala sikuwa na mipango ya kuja huku. Edson alikuwa na wenzie, basi wote macho yote kwangu. Nilijisikia vibaya na aibu pia. Nilisema na moyo wangu, huyu naye kila sehemu na yeye yupo, si angevunga tu hanijui, ona ninavyokodolewa macho. Nikiwa kwenye dimbwi la mawazo nilistuka. Wewe Sikujua, nenda kakae, unashangaa nini? Alikuwa rafiki yangu Naira. Basi Edson alinishika mkono na kunipeleka walipokuwa washikaji zake. Oh Mungu wangu, huyu jamaa vipi? Nilienda bila ubishi, tulipeana hai. Edson alivunja ukimya na kuanza kunitambulisha kwa wenzake, na mwisho alisema, huyu ni mdogo wangu anaitwa Benson, huyu mwenye shughuli ndiyo mpenzi wake. Asante kwa kuwafahamu, mimi naitwa Sikujua. Okay Shem, nilikuwa najua jina ila sikuwa na kujua wewe mwenyewe. Umesema ulikuwa unanijua? Edson alidakia. Sikujua, usifikirie vibaya, huyu dogo ni mtu wa utani mwingi. Basi walicheka. Ilinibidi niwaage kuwa mimi naenda kuketi pale. Niliondoka na kuwaacha wakinisindikiza kwa macho. Dakika kidogo alikuja Edson na vinywaji. Eti, Sikujua, naweza kuketi pamoja na wewe? Nilibaki kumtizama tu. Aliniuliza tena, eti naweza keti? Bila shaka waweza kaa. Basi alianza stori za uongo na kweli. Nilibaki nikimsikiliza tu. Sikujua, karibu kinywaji. Hapana Edson, mimi situmii vilevi. Kwa nini hutumii? Sio huruka yangu. So mpaka uwe na huruka? Ndiyo. Basi hii ukinywa hulewi. Si unaniona mimi niko kawaida tu, nyie mmeshazoea, hivyo kwenu mnaona kama maji. Tulipiga stori nyingi sana na Edson, na baadaye alianza kuniuliza hivi, Sikujua, hivi una mpenzi kweli? Mpenzi mtazamaji au vipi? Sijakuelewa. Hapana, yani huko. Kauli yake ilikatishwa na Naira. Walisalimiana na Naira, ni watu ambao wanafahamiana. Sikujua, itabidi sasa tuondoke. Shemu wako yule anatupeleka home. Okay, basi wacha niende chooni then tuondoke, sawa? Nilitoka kwenda chooni, nirudi na kumwaga Edson. Alionekana kuchukizwa, lakini sikujali. Sie tuliondoka na kumwacha mataa bwana Edson na pombe zake. Mmoja wa marafiki wa Edson kumbe ni mchumba wa Naira. Basi mie nilipelekwa home. Naira na bwana wake waliondoka. Nilifika na kulala mpaka asubuhi hiyo siku. Niliamka na uchovu sana. Niliangalia saa, ilikuwa saa 7 mchana. Nilimpigia Naira, tuliongea yetu na kusema yeye atarudi jioni. Basi sawa, nilianza majukumu yangu kama mwanamke. Majira ya jioni nilimpigia bibi na kumjulia hali, nikishukuru Mungu bibi yangu alikuwa na afya njema. Hiyo ndiyo ilikuwa furaha yangu. Basi bibi alinipa habari zingine kuhusu mama yangu ya kuwa anaumwa sana. Nilimwomba bibi msamaha na kumwambia kuwa sina mama na simtambui, hivyo nina amani na nishamkabidhi Mungu kwa kila linalonifika. Bibi aliniomba angalau niweze kuja kumuona, lakini sikutaka hilo. Mwisho nilimwaga bibi, kuna kazi naenda kufanya. Basi nilikata simu. Kiukweli sikuwa nataka kusikia kitu kuhusu mama wala baba wala ndugu niliozaliwa nao. Basi zilipita siku tatu Edson hajanitafuta. Niliona nimpigie simu lakini haikupokelewa.
Niliamua kuachana naye. Ilipita nusu saa nzima, simu yangu iliita. Mpigaji hakuwa mwingine bali ni Edson. Nilipokea haraka haraka. Halo Edi. Hapana, mimi ni Benson. Ulimpigia bro, lakini bro anaumwa sana. Leo siku ya 4 toka tuachane pale kwenye pati. Nini kinamsibu? Kwa kweli sijajua, maana hata hospitali hataki kwenda. Jamani, sasa ataponaje? Basi mpe pole, sawa. Nilianza kuwaza mambo kadhaa tu tangu tukutane mimi na Edson. Ni kijana mzuri tu asiyekuwa na makuu. Da, ningekuwa napajua kwake ningeenda kumuona. Basi nilimuuliza Naira kuhusu Edson. Naira, vipi yule kaka Edson, mnajuana vipi? Ni rafiki wa mwanamume wangu, simjui kivile, ila namuonaga tu. Oh, kumbe. Ndio vipi? Una taarifa yoyote umeipata kuhusu yeye? Hapana. Kwani vipi? Naira aliuliza. Mdogo wake amenipigia simu, anasema kaka yake anaumwa tangu ile siku tumuache pale. Oh, sijajua sasa. Nini shida? Kwa kweli sijajua, maana hospitali hataki kwenda. Naira alicheka. Basi haumi huyo, akizidiwa ataenda. Na wote tulicheka. Vipi na wewe, mlijuana vipi? Maana sijawaelewa ile siku. Ah, yule ni mteja wangu wa samaki alonipa lifti. Ah, kumbe hapo sasa nimeelewa. Basi nilipuuzia, siku ikaisha na kuanza siku mpya. Nilienda chuo na baadaye nilimpigia simu Edson kumjulia hali. Kweli alionekana kuumwa. Aliniomba nikamuone, lakini nilimkatalia huku nikiogopa. Njoo bwana unione, au nataka kuja siku nitakayokufa? Hapana jamani Edi, nitakuja siku nyingine. Hapana, njoo na samaki, maana humu zimetuishia. Basi nilimtaka nirudi nyumbani nikachukue alafu nianze safari. Tulikubaliana hivyo. Nilirudi home na kubadili nguo, nilichukua samaki na kuondoka. Nilichukua boda huku nikimwelekeza. Nilifika na kufunguliwa geti na mlinzi. Nilifika mpaka ndani nyumba ya Edi. Ilikuwa nzuri ya kifahari. Nilimpigia Edi, mbona sikuoni? Uko wapi? Njoo huku juu, chumba cha mwisho upande wa kulia. Nilienda, nilimkuta amelala. Wewe Edi, unaonekana unaumwa lakini uko tu humu ndani. Kwa nini hutaki kwenda hospitali? Hapana, sikujua. Ni mawazo tu, nitakuwa sawa. Angalau uko hapa na kuona. Unasema vipi? Umenisikia mama? Vipi, umekula? Hapana, ila ukipika nitakula. Kupika saizi muda umeenda sana Edi. Hapa nataka kuondoka. Mbona bado mapema jamani? Sasa kama ulikuwa unataka kuwahi, kwa nini ulikuja? Edson alikunja uso. Nilileta samaki. Si unajua hela kwangu ndio kila kitu. Kwa hiyo hela na utu wa mtu bora kipi? Niliinamisha kichwa chini kwa aibu. Sikujua nijibu. Edson alitoa shuka alokuwa amejifunika. Alinyanyuka na kuanza kutembea, lakini alishindwa kwa sababu hakuwa sawa. Edson, tulia, utaanguka. Maskini kijana wa watu alibaki akiniangalia huku akitokwa na machozi. Edson, una shida gani jamani? Unaniogopesha. Edson alinishika mkono na kusema, sikujua na kuhitaji. Sikujua, sijui kama utanielewa, lakini huo ndio ukweli. Sikujua nimetokea kukupenda toka ile siku ya kwanza kukuona. Sikujua. Huku akinishika mikono yangu vizuri na kuniangalia usoni. Na kupenda sikujua. Basi mwenzenu nilibaki kwenye mataa, sijui nini nijibu. Kwa hiyo ndio ulitaka kuniambia haya hapa nyumbani kwako eti? Eti unanijoke? Hapana, sikujua. Sitanii. Niko serious, yani hivyo. Okay, hebu angalia hali yangu. Najua ni ugonjwa, hivyo vitu vingine huu si wakati wake. Sasa sikujua. Sasa nini? Nikakupikia nini? Mimi nataka kuondoka. Kwa hiyo hutaki kunisikiliza mama? Wewe niite muuza samaki. Hayo majina ya kimahaba sio type yangu. Wanawake wengine fursa mnazichezea wenyewe. Na tuchezee tu. Basi nilimpikia supu ya ndizi. Unaijua wewe? Jaribu leo kwanza. Haya, nilimtaka ale amalize.
Asante muuza fishi, kila siku uje unipikie mpaka nitakapopona. Jitahidi baba, na zile samaki zangu zitajiuza zenyewe, nitazinunua zote. Oh, hapo sawa. Mna hiyo pesa, nataka nimtumie bibi yangu kijijini. Kijijini? Edson aliuliza. Oh, hivi sikujua, samahani. Wazazi wako wanaishi wapi? Nilimkata jicho mpaka aliogopa. Wazazi wangu wamehusika vipi hapa? Mbona unataka kunichefua? Oh, samahani, lakini ni muhimu au vibaya kuuliza? Si vibaya, lakini sijaona umuhimu wa kuwaulizia wakati mwingine. Sio sasa. Hebu kula, acha maswali yako ya hovyo. Okay, basi kwa kuwa leo nimekula chakula chako, nataka kumpatia hela ya soda bibi aliyekufunza kupika. Nilibaki nikimtazama tu na kumjibu nitashukuru sana. Tuliongea mengi, mwisho nilitaka kuondoka maana ilishatimia saa 4 usiku. Basi mgonjwa aliyekuwa hajiwezi alianza kulanduka. He, umepona mwenzetu? Sikujua, acha utani basi. Si nimekwambia kwa ajili yako nimepona. I say, nakushukuru sana. Nilitoa vyombo na yeye nilimwacha akienda kubadilisha nguo ili anisindikize. Dakika kadhaa tu yeye alikuwa tayari na kubeba kipochi changu. Tukiwa mlangoni, mwamba alinizuia. Sikujua, I'm asking you to give me at least a kiss. Alijaribu kutaka kibabe, nilikwepa na kugeukia mlango na yeye alipata nafasi ya kunikumbatia kwa nyuma. Oho, Edi. Alilisogelea sikio langu, alininong'oneza nyie. Nilisikia raha sana, lakini sikutaka kujirahisisha. Edi, twende basi. Tulifungua mlango na kuondoka. Alinisindikiza mpaka ninapokaa. Tulishuka na yeye alikuja kunishika viganja vya mikono yangu. Sikujua. Please, please. Kijana aliongea kwa upole sana, lakini mimi sikutaka kujibebisha. Basi alinisogeza na kunikisi kwenye paji la uso wangu, huku akinitakia usiku mwema. Marhaba. Nilifika ndani huku nikiwa na furaha kiasi. Haiwezekani, lakini tajiri na maskini wapi na wapi. Naira naye naona leo hajachomoka mtu. Chezea mtonyo wewe, huchomoki pale. Uwi, mke mwenzangu, namuona. Naira, hebu acha ngonjera zako. Mimi yule ni besti yangu tu, hakuna cha zaidi. Basi SMS ikaingia ikiwa ni ya Edson akisema, mami, ulale salama, nakupenda. Sikuweza kujibu, malingo kidogo. Asubuhi na mapema niliamshwa na mlio wa simu. Ni nani huyu asubuhi hii? Hata sikuweza kuangalia, nilijua bibi yangu. Halo bibi. Shikamoo, nitakutumia nikiamka. Basi nilisikia sauti tofauti na ile niliyotegemea. Sikujua. Ha, Edson, vipi asubuhi hii? Kwani saa ngapi hii? Hebu amka, acha uvivu, saa 4 hii. Mwanamke bado umelala? Ah, jamani. Nilikupigia kukujulia hali yako. Natumai hujambo pia. Jana ulisahau kipochi chako. Ha, kwa nini hujanikumbusha wakati nilikuambia nataka nimtumie bibi hela? Si unajua jana nilizidiwa kabisa na ukaamua kunichomolea. Edson, acha masihala basi. Usijali, nitamtumia. Niambie nimtumie shingapi? 20,000, 10,000 niachie. Tena uniletee. Sio uje wewe kuifata. Hapana. Kesho nina kipindi chuo. Sawa, nitaileta jioni. Okay, nitumie hizo namba za bi mkubwa. Nilimpatia namba huku nikiwa nasubiri kipochi changu jioni. Basi nilikaa pale kindani nikianza kuwaza yaliyotokea jana. Nilibaki nikitabasamu tu huku nikijua ni ugonjwa wake. Pia Edson ni mtu wa utani mwingi. Basi bibi alinipigia simu. Mjukuu wangu, asante, lakini mbona pesa nyingi sana wakati nilikuomba 20,000 tu? Kwani bibi, imetumwa shingapi? Huku imekuja 300,000. 300,000? Naam. Hivyo ndivyo tunahitimisha sehemu ya 4 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Bora Nisingezaliwa. Usikose kufuatilia sehemu ya 5 ya simulizi hii. Simulizi hii pia unaweza ukaipata katika mtandao wa YouTube katika chaneli ya Hazina ya Simulizi. Hii ni sauti ya Faustin Madirisha. Bora Nisingezaliwa.
Aliwa. Aliwa.